Jina langu Zamzam Ali Rijali, sheha wa shehia kwa Mchina. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru viongozi takia rais mstaafu mpaka rais huyu alokuwepo sasa hivi kuwa bado anaongoza vijana wajiajiri. Na katika vijana wangu wa kwa Mchina nashukuru walijiajiri, walianza mradi huu 2018, walijikushanya vijana 30 wakaanza kufanya mradi huu kupita nyumba hadi nyumba kukushanya taka na kuzoa, na mwisho wa mwezi wakawa manispa wanawasaidia kwa vifaa, wanawasaidia kwa vitabu, pesa wanapeleka manispa. Wakafunguliwa akaunti, wakajisajili, kila kitu. Kwa hivyo wakaendelea mradi huu mpaka kufikiria leo. Nashukuru vijana wengine tena wamepata ajira serikalini, wameenda, na walobakia bado wanaendelea kusukuma gurudumu mbele la maendeleo. Wananchi wamepokea kwa furaha kwa sababu wanachukuliwa taka majumbani mwao, vijana wangu wanakwenda wanabeba gari, zingine tunapewa manispa, zingine tunakodi. Tunakodi kila tripu shilingi 70,000 kupitia kwa Mheshimiwa Bi Fauzia. Tunamshukuru mwenzetu amekopa gari, lakini na sisi anatusaidia. Tripu tunachangia mafuta, sababu 70,000 kwa kuzoa taka kwa siku moja hazitoshi, lakini imani yake tunamchangia nini? Mafuta, ili na yeye kutusaidia kufanya usafi. Pia tunamshukuru mkuu wa mkoa aliondoka Ayubu, na mkuu wa mkoa huyu, na DC aliondoka na DC huyu. Msimamo wake ni usafi katika mashehia, masheha wote. Jambo lake la mwanzo anasema ni usafi wa mashehia. Anatusimamia, anatuongoza, tunapokwama vijana anawasaidia. Hilo naye DC wetu Mama Hamida tunamshukuru, mkuu wa mkoa wetu tunamshukuru, rais wetu wa Zanzibar kama anavyosema usafi. Lakini tunachoombea tu vijana bado kima cha chini wanachopata kwa kuzoa hizi taka. Kwa hivyo mheshimiwa, wasaidie vijana hawa kwa kupata gari, kwa sababu kikwazo ni gari. Gari vijana hawana, hawana wakati mwingine vifaa, tunapita tumbunge anatusaidia, mwakilishi anatusaidia, nani tukenda kwa wafadhili wetu wa shehia kwa Mchina kina Bopari yao, marehemu Raza, Mungu amrehemu, amweke pahala pema, amuondoshee adhabu ya kabri. Alikuwa nao akiwasaidia vijana Maringoti wanapokwama popote, na wafadhili mbalimbali wa shehia yangu, na washukuru pamoja nao wanawasaidia vijana wanapokwama. Na hivi juzi Wizara ya Afya kupitia mradi huo tunaambiwa uliotoka kwa rais, mradi kupitia Wizara ya Afya, wamekuja wamewasomesha vijana wangu makaa poa. Ni pia nashukuru wamepata mabero, wamepata. Kwa hivyo nashukuru kama wapo wafadhili mbalimbali, naomba wawasaidie hawa vijana wajiajiri, waendelee na ajira zao. Wananchi, kwa sababu kwanza tulitangaza, nifanya mikutano ya hadhara kuhusu anotaka mradi huu wa usafi. Kwa hivyo vijana wakajitokeza, na wapo wengine pia wanakuja kutoka shehia mbalimbali, na sie shehia tunataka jiunge, tunawapokea kwa sababu ni vijana wanatakiwa wajikushanye kwa pamoja na wajiajiri. Kwa hivyo tunawapokea na wanashirikiana nao, wanapita kwa wiki kuchukua taka mara moja. Lakini mimi nasisitiza tena kwa wananchi, baadhi ya wananchi wanawalipa hawa vijana, hawana tabu, wanawalipa kwa kila wanapokwenda, wanawapa pesa zao. Lakini ndio watu wa zamani wamesema panipo mchele na chua vipi hazikosi, wanakuwa hawawalipi pesa zao. Watu wana miezi mitatu, wengine wana miezi miwili, wengine wana miezi mingapi, hawalipi. Lakini wale wanaolipa na washukuru sana kwa msaada wao kuwasaidia hawa vijana. Lakini wale wasiolipa na waomba na wao wafate wale wenzao wanaowalipa, wapate vijana pesa zao, kwa sababu kazi ya taka ni ngumu. Tuseme kazi ya taka ni ngumu, lakini vijana wamejitolea. Na sasa hivi Wizara ya Afya imepita na kuna wamewaleta nini ili makaa haya haya yatawekwa sehemu tatu hizi taka hizi. Sehemu moja itakuwa mbolea, sehemu moja itafanywa Nini, chupa vitu vya plastiki zitafanywa nini. Kwa hivyo nao naishukuru serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwaona vijana wangu wa shehia kwa Mchina.
Jina langu Saida Sijamini Mkombe, natokea shehia kwa Mchina, ni msimamizi wa kikundi hichi katika shehia, kikundi cha usafi shehia kwa Mchina, kilichotuhamasisha kuanzisha kikundi baada ya kuitwa na Mheshimiwa Rais katika shehia kwa Mchina, kila shehia iwe na kikundi cha usafi ambao ni baraza la vijana la shehia. Hapo tukajikushana watu 30 tuka chini ya manispaa, lakini kiongozi wetu au mlezi wetu ni sheha. Tangu kwanza kikundi huu mwaka wa 6 na mpaka sasa tunaendelea na zoezi hili la usafi. Utaratibu tuliokuwa tunao kwa kila Jumatatu na Alhamisi tunakushana taka na kuchukua taka, ila kwa siku mbili tatu hizi kutokana na uchache wa magari ndio inakuwa usumbufu sana na kero kubwa sana taka kukaa mitaani, kwa sababu hatuna gari la kubebea taka, ambapo siku ya zamu gari lina dharura au gari linaharibika. Kwa hiyo inakuwa muda mwingi wananchi wetu wanaleta, na kwa kuna huu usumbufu ambao unajitokeza kutokana na kuwa hauchukuliwi taka kama ulivyokuwa mwanzo.
Kwa majina naitwa Masudi Hamisi Msonga. Natokea sheria ya kwa Mchina. Lengo langu kusimama hapa, naelezea biashara ya makaa, makaa yetu ya mawe kupitia kwenye taka. Makaa poa sana na yanahimili moto kwa muda mwafaka. Unaweza ukabanikia wali, ukafanya chochote chochote unachotaka, unaweza ukapikia kupitia haya makaa. Kwa hiyo nachowaomba, naomba kama kuna mwingine au serikali ituongezee vifaa tuzidi kuzindua huu mradi. Ni mradi safi sana ambao kwa kila kijana anaweza akaufanya na kila mtu yoyote anaweza kufanya kupitia hii tunachokifanya sisi.